Hey, mambo vipi mtazamaji wa Alobo TV? Leo tupo kwenye kipindi chetu cha maisha na muziki na upo nami Laji Arnold. Leo tutaenda kubonga naye msanii ambaye ni msumbufu sana wewe. Tukiongelea wasanii ambao hapa kambini Dzaleka wanafanya vizuri kwenye upande wa kuandika mziki wa mapenzi. Tunamuona number 1, tutakwenda kumjua ni msanii nani. Oya, tupo naye Jay Dollar, brand ambaye inasumbua sasa hivi. Oya mzee, vipi?
Fresh.
Oya unyama?
Nyama.
Vipi issue za shemeji huko? Tumesikia maoa.
Eh, yupo na yupo fresh.
Tupo vizuri. Okay, poa. Tunataka kuongelea mziki ambao sasa hivi umetolewa video ya Pisi Kali. Video tunaona inakimbiza. Sijui nini ndio siri ambayo ipo nyuma na video ile.
Siri ni kuishi vizuri na mashabiki na kuhakikisha unawatendea haki.
Okay. Kwa haraka haraka tunaweza tukasema budget ya Pisi Kali video imeenda kiasi gani mzee?
Eh, mamilioni pale.
Zimedondoka milioni pale.
Eh.
Watu wanawekeza kwenye mziki. Oya, tumeona tutarudi nyuma kidogo before hujaachia video ya Pisi Kali, ojo umeachia Tanzania and then video kaja ukaachia Malawi. Nini ndio ilikuwa chanzo wewe kufanya hivyo?
Chanzo cha kufanya hivyo ni unajua wasanii tuna mambo mengi sana, tunahitaji ladha tofauti tofauti. So nilihitaji ladha fulani ambayo nikaona no, nikifanyia Malawi pia itakuwa amazing, japokuwa ilitakiwa nifanyie kule, ila ni hivyo tu, ilinibidi nifanye hivyo kwanza.
Kwa umeongea laza. Tukiongea kuhusu laza hapo tunaona haikai vizuri mzee. Kwa inamaanisha kwenye laza ya mziki audio Malawi haipo. That's why umefanyia Tanzania. But kwenye laza ya mziki video ndio ipo Malawi. That's why umerudi tena Malawi. Inakaje hiyo mzee?
Hamna, sio hivyo. Si unajua kuna kitu nikizungumzia ladha, sio kwamba kuna huyu ndo anajua au huyu ndo ajui. Kuna mziki ambao unaweza ukafanya na ukaona huu mziki nikifanya na chipukizi fulani ata mechi hapa, na huu mziki nikifanya na msanii fulani mkubwa ata mechi. So hiyo ni ladha pia. Hiyo ni, tukizungumzia hivyo ni kwamba tunazungumzia ladha, sio kwamba yule chipukizi ndo anajua kuliko wasanii wote, no, ila unaona ni huyu akifanya, yani nikifanya na huyu ndo mambo yanaendeka, au nikifanya na huyu napata kitu fulani, kitu ambacho yani kile kitu ambacho unakitafuta, kuna mtu ambaye unajua nikifanya na huyu ndo itakuwa sawa.
Safi mzee. Pisi Kali audio imefanya vizuri. Pisi Kali video imefanya vizuri pia. Hongera. Na tunaenda kuuliza kuhusu mziki.
Asante sana.
Tunaona watu wengi wanaimba mziki, wanakuja wanaimba and then wanapotea. Sasa hatujui malengo yao yanakaaga vipi na malengo yako yako vipi kwenye mziki. Unaweza kutuambia vipi hapo?
Na mimi nafikiri kwa upande wangu malengo ya kila ambaye amejikita kwenye industry ni kufanyikiwa. Ni kwamba umeingia kwenye industry ya kitu fulani, una ndoto fulani. Of course kuna wale ambao wanakuja tu hawana malengo, ila most wanakuwa na malengo, nataka niwe mtu fulani kesho. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa wale ambao wana malengo na wana ndoto.
Poa. It means kuna watu wanakuja kwenye industry ya mziki wanaimba hawana malengo, that's why wanapotea. But kama upo na malengo huwezi ukapotea. Okay, hapo kwenye kupotea tutarudi nyuma kidogo. Jay, before hujatoa nani Pisi Kali ulikuwa umepotea pia. Ulikuwa unatoa hata numbers, tukiingia YouTube tunakuta numbers ni ndogo sana. Sio numbers ambazo tunazoea kuziona kwa Jay Dollar. Nini ilikuwa shida mzee?
Sio kupotea, ni wewe ndio ulikuwa unizingatii, ila kuna ambao walikuwa wananizingatia. Kuna ambaye ukimuuliza Jay Dollar ashawahi kupotea atakwambia no, hajawahi kupotea.
Kwa mzee haikai hivyo. Bosi tukiangalia namba pale, twende kwa sasa. Kwa sasa Pisi Kali ipo sijui K18 kama sikosei hivi. Viewers pale 20 size.
20 sasa hivi na zaidi.
Okay, but tukirudi nyuma video ambazo umetoa zipo namba, tukisema mimi ndio nilikuwa sikuzingatia. Wengine walikuwa wapi wakati namba ni ndogo sana mzee?
Na wengine pia walikuwa hawajanizingatia, ila sasa hivi ni kama wameanza kunipa sikio, ndio maana unaona inafuatiliwa sana. Ila sio kwamba nilikuwa sifanyi vizuri au kazi ambazo nilikuwa nafanya zilikuwa mbovu, no, zilikuwa kazi nzuri, ila zilikuwa hazifiki kama zinavyotakiwa kufika.
Na ili mashabiki zako au mtu ambaye anapenda mziki wa hapa kambini Dzaleka au mziki tu, mpenzi wa mziki, amzingatie msanii. Msanii anatakiwa azingatie nini nini na nini mzee?
Kwanza anatakiwa awe karibu sana na kitu media, yaani ikisikia neno media awe na urafiki sana na media na ajifunze tu njia tofauti tofauti za kupromote kazi, ndo atazingatiwa. Huwezi kuzingatiwa kwa WhatsApp group, a a. Huwezi kuzingatiwa kwa kumtumia tu mtu linki kwamba nipostie au natuma linki kwenye group ukategemea kwamba utazingatiwa. Of course kuna ambao watawatch, lakini ukiweka urafiki sana na media, Maana ni media ni kitu ambacho kinatazamwa na rika tofauti za watu.
Oya mtazamaji wa Alobo TV, je, amekwambia eti ili msanii awe on top anatakiwa azingatie media. Na wewe msanii, kuna msanii nategemea kuwa msanii ambaye anatutizama, anatizama hii interview, anamwona je anavyoongea. Jichunguze kama bado hujazingatia media, tafuta namna ya kujirekebisha. Huko nami Laji Arnold kwenye Alobo TV, kipindi chetu ni Maisha na Mziki. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wengine pia. Tutakutana next time.